Kwa majina mimi naitwa Simon Ngonyani, ni afisa wa maji, Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Na leo hii hapa tuna jukwaa la wadau wanaohusika na masuala ya maji, na umuhimu au maana ya kuwaita hawa wadau hapa, tunataka tutengeneze jukwaa la wadau wanaotumia maji kutoka katika sekta mbalimbali kama kilimo, umwagiliaji, jumuiya za watumia maji na wengine. Lakini hili jambo lipo kisheria. Sheria inatutaka na sera ya mwaka 2002 inatutaka kutengeneza majukwaa ya watumia maji katika level mbalimbali, ikiwemo hii level ya vidakia vidogo, yani catchment level. Kwa hiyo sheria inatuelekeza tufanye hivyo, lakini nia ni nini? Nia ni kuongeza ufanisi wa usimamizi wa rasilimali za maji, tena kwa pamoja, usimamizi wa pamoja wa rasilimali za maji. Kwa hiyo mmeweza kama mmeona pale ndugu waandishi wa habari, kuna mawakilisho mmeyaona, hali ya maji ni nzuri, lakini bado tunahitaji kuongeza nguvu hasa katika kusimamia ubora wa maji yenyewe. Ubora wa maji unaenda unapungua, wingi unapungua. Kwa hiyo na changamoto kubwa tulionayo, viwanda vingi nafikiri zaidi ya asilimia 90 vya nchi viko katika bonde letu, na hasa kidakia maji hiki cha Pwani, Bagamoyo, Dar es Salaam yenyewe. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani tuna kazi kubwa, na sasa hivi nchi inakwenda kwenye tunasema kwenye uchumi wa kati. Uchumi wa kati tunahitaji viwanda. Sasa viwanda haviwezi kwenda bila maji. Kwa hiyo sisi tuna kazi kubwa sana, tuna jukumu kubwa sana katika bodi yetu sisi ya Wami Ruvu kuhakikisha maji yanaendelea kuwepo kwa ajili ya viwanda, kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Kwa hiyo hawa tumewaita tuweze kuunda jukwaa letu. Changamoto ni nyingi katika bodi hii, sio tu kwenye masuala ya maji yenyewe, lakini hata mnaweza kama mmeona kuna uchimbaji holela wa michanga kwenye mito, na wenyewe pia unaharibu mtiririko wa maji, na hilo pia tumekuwa tukilifanya, tumekuwa tukisimamia na wale ambao wamekuwa wakienda kuchukua michanga kiholela bila vibali tumekuwa tukiwachukulia hatua za kisheria. Ambacho tumekuwa tukikifanya kwanza ni kufanya ukaguzi, kupita kuangalia, na kweli tatizo ni kubwa hasa kwa Dar es Salaam. Watu wanajenga chemba afu yale maji ya uchafu wa vyoo wanaelekeza kwenye mito. Sasa ambacho tumekuwa tukifanya ni kuzunguka kufanya ukaguzi, na wale ambao tumewakuta au tumekuwa tukiwakamata tumekuwa tukiwachukulia sheria.